E bwana, siku za hivi karibuni kulitokea na skendo kwenye familia ya Mama Dangote kwamba Mama Dangote au mama mzazi wa Diamond design kama alikuwa ameachana na mume wake ambaye ni Uncle Shamte, na hiyo hapo hivi ilionekana kutrend sana na kuvuma kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya Mama Dangote kusitisha au kukoma kumposti mume wake huyo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Unajua ni ishara tosha kabisa kwamba bwana ulikuwa na jadi ya kumposti kila siku kila siku kila siku, alafu ukaja ukakoma.
Yeah.
Lazima watu wajiulize bwana, au sio?
Ukasimama alafu alafu za mtandaoni tena zikaenea kwamba mbona siku hizi tuone tena yale mahaba yaliyokuwepo mwanzoni, kuna nini tena kimetokea?
Eh. Mm.
Ya, lazima maswali yatokee kama hayo.
Ya, sasa kitu kama hicho kilionekana kuzungumziwa sana mitandaoni na baadaye tukaja tukaona kwamba Mama Dangote amemposti tena kwa mara nyingine mumewe. Kwa hiyo tena zikaendelea tena mfululizo tena wa kupostiana kupostiana kupostiana, so watu wakasema kwamba labda waliombana msamaha wakarudiana, au labda tu zilikuwa ni scandals hapa na pale wa Tanzania kwa kukuza mambo, kwa sababu labda tu aliangalia kwamba labda wameacha kupostiana, so wakazusha kwamba wameachana. Sasa kitu ambacho sasa hivi bwana kinazungumziwa sana na kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba familia Mama Dangote ni familia ya Kiislamu, au sio?
Ya, wote pale ni Waislamu wote.
Yeah? Wote kabisa ni Waislamu, Esma Platnumz, Dangote, Diamond mwenyewe, Mama Dangote, Uncle Shamte na wengine wote ni Waislamu kabisa.
Ya.
Sasa na kipindi hiki tuko katika kipindi cha mwezi mtukufu tunaita mwezi Ramadhani, au sio?
Ya, kuna kipindi cha mfungo.
Ya kipindi cha mfungo. Sasa wanafungua saa 1
Ya, kwanza kufuturu ni baada ya jua kuzama.
Ya baada ya jua kuzama eh?
Ya, haijalishi kwamba ni saa ngapi. Kwa hiyo jua likishazama halionekani, wanaruhusiwa kuanza kula.
Mm. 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 Wanaruhusiwa kuanza kula, au sio? Sasa bwana, kuna picha au ni video hii ambayo Mama Dangote leo bwana akaweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, na hii video imeleta mtafaruku mkubwa. Watu wengi design kama wameweza kushangazwa na kushtushwa kwamba inakuwaje tena haya mambo, au sio? Na watu baadhi kutoka katika record label ya WCB tumemwona Lukamba pale amecomment pale kwamba inakuwaje tena vitu kama hivi bwana
Walikuwepo pale, Kamba alikuwepo. Mbona haujakula, hujafunga mama?
mama, kwani mama vipi bwana maana hujafunga au?
Ya,
Na tunafahamu kabisa kwamba kila siku Diamond tutamsikia hata yeye kwamba amefunga na nini, au sio?
kabisa.
Ya kila siku aga anasema hicho kitu kwamba sasa hivi bwana tuko katika mwezi mtukufu, so kufunga ni lazima kwa kila mmoja.
Sasa hiyo picha imeleta utata fulani, watu wanashindwa, ya wanashindwa hiyo video inaleta utata kwa sababu watu wanashindwa kuelewa, je, hiyo ni mchana au ni usiku?
Hii video hii Au ni usiku
Unajua kwanza kwa ile familia ni ya Kiislamu, alafu mje mweke video hadharani kwamba tunakula, yani kwa afu unajua sasa huu ni mwezi Ramadhani kwanza, yani kwa ya mwezi mtukufu, kiukweli unakuwa umekosea sana.
kweli? Mwezi mtukufu. Lakini yani kukosea ni kwamba labda kula mchana Labda kula mchana, lakini ukila usiku yani umefungua, yani ile kufungua alafu kaposti ni kosa na penyewe
Ni kula mchana alafu ukapost, inakuwa sio kosa, lakini kwa sasa hivi unajua hii video imeleta utata kwamba je, huu ni mchana au ilikuwa ni jioni?
Ndio maana hata Lukamba hapa amecomment kwamba mama haujafunga.
Sio yeye tu Lukamba, kuna comment za watu wengi wanauliza, jamani, na kweupe hivi mnakula hamna hata haya, afu huu ni mwezi Ramadhani na mmefunga kweli? Umeona? Kwa hiyo vitu fulani vimeleta utata, vimeleta maswali kwamba je, kwa nini hawajafunga? Alafu wapo pale na Shamte, kwa Shamte mwenyewe akiwepo anachukua video, Mama Dangote mwenyewe yupo na pia anakula. Unaona, na watu wengine tena walikuwepo pale akina Petman. Ya, wapo watu wengi sana pale kwa wanakula, unaona.
Ya, wapo watu wengi sana. Hebu tutazame video alafu stori zingine ziendelee.
Wewe.
Unakumbuka nini mama? Unaposikia ni yeye. Ni yeye huyu. Mara anakatisha si. Nikasema ni yeye.
Huko kuna mgiza fulani wa kijinga.
Nikasema ni yeye kapata nini?
Sasa kama ambavyo umetoka kuitazama video hapo unaona kabisa hawa design kama hawajafunga kabisa, au sio?
Ya, wote walioko pale wanasherehekea kabisa, wanakula tena si mtukufu.
Au wamefungua.
Watakuwa wamefungua au ni kama ni watakuwa wamefungua, ni kwa sababu sio mchana, hii sio jioni bana, hii ni mchana kabisa. Wewe unajua kabisa hapo linawaka, unaona, afu wanakula, wana manini, manyama, masoda
Kwa hiyo unaungana na wale watu ambao wanasema kwamba hawajafunga.
ya wameungana nao nahisi kwa sababu mimi naweza nikasema hawajafunga.
Wewe unaungana nao? Hawajafunga.
Ya.
Kwa sababu gani sasa hawajafunga?
Mimi ninavyoona kwa sababu hapo ni mchana kabisa, tena jua linawaka, afu mwanga wapo, afu sio kama ni mwanga wa umeme, mwanga wa taa hamna.
Yaani hapa kabisa kama sio jioni jioni hivi ni mchana. Umeona?
Sasa ngoja nikupeleke kwenye comment ambazo watu bwana wameweza kuzidondosha hapa baada ya Mama Dangote kuposti video kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ya kwanza hapa inasema kwamba ni ya Lukamba, huyu ni mpiga picha wa Diamond, au sio? Ya anasema kwamba mama hujafunga, akaweka vimoji fulani vya kushangaa hivi kukodoa macho. Mama Dangote akaja akamwambia kwamba Lukao ize. Petimani naye yuko pale.
Yeah.
Ya huyu Petimani huyu ni mzazi mwenzake na Esma Platnumz, dadake Diamond. Anasema kwamba iftari ilikuwa kuku, kwamba iftari ilikuwa kuku wa ndoo. Mama Dangote akaja akamwambia kwamba hatari watu kuku. Kuna mwingine akasema kwamba kumbe huyu anasema kwamba huyu kumbe huyu baba ni mzee kabisa, alafu watu aga wanasema eti ni kibenteni, kumbe ni lika la Mama Dangote. Unajua kuna watu ambao wanamtaniaga pia Mama Dangote kwamba uko na kibenteni chako sijui nini, na Mama Dangote aga anakubali bwana, unajua zile wanasema
bana, huwa sometimes unajua anaonekana vile kama kijana fulani, unajua, ila mimi na kwa mtazamo naweza kaisa Mama Dangote ni mkubwa kiumri.
Amna wako amna, yani mkubwa, yani hapa Uncle Shamte ni mkubwa sana.
Unajua,
yani mkubwa sana. Yani ni tofauti kabisa na watu ambao wago wanadhania. Ya ni mkubwa sana, ni mkubwa sana. Sema tu ndo hivyo, anafanya mazoezi, anafanya mazoezi, anaonekana kijana nini, unajua? Yani kama vile kodi anazovaa anapendeza nini, ni kama vile tu ambavyo alivyo Zari.
Unajua mdogo kumbe
kumbe ni mama mkubwa. Kuna mwingine akasema kwamba kweupe yaonyesha kwamba kweupe yaonyesha kwamba hamjafunga. Du, aibu hata hamna jamani, naogopa adhabu ya Mungu mimi. Kuna mwingine akasema kwamba huyu ni shabiki yake Diamond, anasema nakupenda sana mama yangu Ishara. Kuna mwingine akasema kwamba kwani familia dini gani jamani?
Wanashangaa, unajua
wanashangaa yani, kwani familia dini gani jamani?
Ndio maana nakwambia mimi bana, hii video ni ya mchana. Kwa wameposti wakiwa nakula, na kama kweli itakuwa ni mchana itakuwa amekosea.
Kuna mwingine anasema kwamba watu wanakula, huyu anachukua video kwani ameshiba. Kwa hiyo yani hii video ya mchana kweli?
Hii ilikuwa ni ya mchana. Wewe unaonaje? Kwanza ucheki hata mashabiki tu kwanza waliokuja comment kwenye nani, kwenye page. Wanaonyesha kabisa kwamba wanalalamika wanakula tu mchana.
Wanakula mchana. Kuna mwingine anasema kwamba ponda raha kufa kwaja bwana, ukipata nafasi ya kula basi kula sana tu. Kuna mwingine akasema kwamba tumefunga guys, akaweka vimoji fulani vya kulia.
Yeah. Lazima walaumu. Ni wanalaumu sana, lakini bana yeye bana Mungu anasema kwamba unajionyesha kwa binadamu umefunga, afu kwa Mungu unakuwa na unatenda mambo fulani ndio, lakini sasa ndio hivyo.
Lakini right kama wangekuwa hawajafunga basi wasingechukua hii video au?
Ya, yani kama wamefunga kweli afu ni mchana wanakula afu na post video hii wamekosea.
Kuna mwingine anasema kwamba hamjafunga guy. Kuna mwingine akasema kwamba uncle eti Bisho huyu anasema uncle kwamba uncle Shamte ni Bisho. Kuna mwingine akasema kwamba Baba Dangote. Kuna mwingine akasema kwamba vunja mifupa baba kila kona tu. Kuna mwingine akasema kwamba nasemaje huyu, hii familia tunaipenda sana. Kuna mwingine akasema kwamba leo amku nini? Amkufast, maana yake amkufunga eh? Okay. Kumbe watu wengi bwana wanalalamika bwana.
Hii issue ndio jua kwamba hii iko ni ya mchana hii sasa yani. Ukiongelea watu wanalalamika wengi sana yani kwamba hujafunga si I say bana sio vizuri bana, kama amekosea.
Kuna mwingine akasema kwamba Mama Dangote unakula sana bwana jamani. Bebi wako ajishaue na kurekodi tu, atakuta empty plate. Kuna mwingine kwamba Mama Dangote anaendelea kufukia tu, Uncle Shamte Uncle Shamte anarekodi video. Kuna mwingine akasema kwamba namuona anasema Aturo mwenyewe. Kuna mwingine akasema kwamba anasemaje huyo? Sasa si bora mngeniambia niwape tangazo mposti. Kwamba eti kuliko kuposti hiyo video ni bora angesema kwamba bwana. Kuna mwingine akasema kwamba anashangaa miungu watu wanaosema eti kwa nini hamjafunga? Kwani ni lazima kufunga? Ukifunga wewe inatosha, maana kula raha mpaka hawa bata wanaokuonea wivu wote wafe. Anasema kwani kufunga ni lazima bwana. Kwa kuna watu ambao hapa wanaamini kabisa kwamba bwana hamna hapa hawajafunga hawa.
Unajua bana, kisheria ya kidini ya Kiislamu sawa. Kama umefunga, kama ulifunga hata mara moja, inabidi afu kafungua, basi watakapofungua wenzako Inabidi ufunge wewe, umeona? Sasa hawa, kama umefungua sasa, maanake hizo siku waenda wana mpango wa kuzifidia baada ya kufunga, wakiwa wameshafungua wenzao na wao wafungue.
Okay.
Yeah.
Kwa labda wana hivyo eti.
Yeah,
Kuna mwingine akasema kwamba what about Ramadhani? Kwamba inakuwaje sasa kuhusu Ramadhani jamani? Kuna mwingine akasema kwamba tumefunga maana anasema tumefunga maana. Kuna mwingine akasema kwamba mapema sana jamani, akaweka vimoji fulani vya kulia. Kuna mwingine akasema kwamba Ramadhani yote hii hata Sandra mtoto wa Kiislamu huoni aibu. Kuna mwingine akasema kwamba itabidi irudiwe hiyo. Kuna mwingine akasema kwamba na mimi boss. Kuna mwingine akasema kwamba kumbe mnakunywaga soda za chupa kama hizo da. Watu wanahisi labda Mama Dangote labda wanywagi soda.
Yeah, mbona kawaida afu watu wanawakuza.
Eh?
Wanawakuza sana.
Anasema kwamba watu wanakula bata kama lote. Sawa bwana, yote maisha tu. Kuna mwingine akasema kwamba bora ule maana anasema kwamba wanakuchoka sijui nini huyo kaandika. Kuna mwingine akasema kwamba kalipia na nani, naona na ndugu juu kareta bure gari. Sijui nini huyo. Kuna mwingine akasema kwamba huyo ni tangazo. Kuna mwingine akasema kwamba sasa itakuwaje hapa?